Anatafuta njia yoyote ya kukosana na wewe, njia yoyote ya kukosana na wewe. Anaweza hata kukosana na wewe kwambia, "Okay, mbona unanitumia SMS na capital letters? So unanisautia, si ndio? Si unanisautia mimi." You know? Kumbe nimekuja kujua ya kwamba kisa na maana ni kwamba watu wanaenda Vasa.
Eh, watu wanaenda Naivasha, bwana.
Watu wanaenda Vasa.
Hii ni weekend ya Vasha.
Ni weekend ya Vasha.
Naivasha tunasija.
Kwa hivyo anatafuta njia yoyote kukosana na wewe. Ndio achukue bei. Apeleke bei Vasa.
Eh, because unajua Vasha si ya mtu yoyote.
Ampeleke Eh.
Vasha ni ya bei. Vasha ni ya bei.
Ni ya bei, si ya mama nani. Mama nani.
Si ya mama nani.
Kwa hivyo mama nani?
Ni ya bei.
Mama nani ukiona tu anatafuta sababu hata unashindwa mbona huyu jamaa
Una apologize haraka haraka. Unamwambia, "Ah, baby, usiwe na wasiwasi. Mimi nakupenda, I love you. We are okay. I'm sorry about that.
Yes.
I'm sorry." Tena
Usianze ati pia wewe unavurugana na yeye.
Atafurahi.
Au usianze ati unavurugana na yeye. Anatafuta njia ya kukuacha. Friday kunaenda kuwaka moto Vasa.
Eh, okay.
Watu wanaenda kulala kwa matenti.
Eh, kabisa.
Mtu hataki kulala kwa kitanda, anataka kulala kwa nyasi.
Kabisa.
Utamu ya nyasi. Niulizeni, nitawaambia.
Ah, unajua utamu wa nyasi?
We, unauliza.
Na shamba la miwa.
Na shamba ya miwa. Unaona tu matawi ndio zinafanya kising, kising, kising. Na wewe hapo unasikia kautamu.
Hilo uliharibika, kia Mungu, uliharibika. Uliharibika kitambo.
So kina mama mkae mkijua.
All right.
Vasa is coming.
I'm telling you. In the meantime, msikilizaji, ni kwa